Yes bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media? Karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo kwa kile ambacho kinaendelea hivi sasa kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ilivyo ada, tumeamua kuja kuzungumza na wazee wetu, kuwasikiliza kwenye ile misimamo yao bado wanayo, lakini majibizano yalikuwa ni mengi, wengine wakiambiwa nyie sio wanachama halali, hamna haki ya kuisemea Simba. Sasa leo hii wamekuja na vielelezo. Niko na muhindi wa Simba hapa, lakini niko na mzee Malinyi, yuko na msemaji kule. Wote hawa wanakwenda kutoa ushahidi wao kwenye kana kile ambacho kimezungumzwa na baadhi ya mashabiki ambao wanakinzana. Mzee Malinyi, heshima yako bwana.
Marahaba, habari za kwako?
Safi, kwema.
Kwema kabisa ndugu yangu.
Ni siku nyingine tena bwana.
Ndiyo, karibu. Karibu sana.
Kabla yote tuanzie hapa, ulimsikia Jabiri?
Jabiri nimemsikia. Unajua shida mnakwenda kuwahoji watu pale Ilala.
Ndio.
Sawa?
Yeah.
Wanaolala kwenye vibanda vya mitumba pale. Saa 12 wanafunga, alafu wanasubiri watu waishe kwanza.
Wanalala kwenye vibanda vya mitumba.
Saa 7 wanafungua wanaingia kulala, asubuhi wanatoka kwenda kuoga kule, wanarudi pale, tayari wameshalewa visungula. Kwa sababu wote mnahoji pale Ilala, wote walevwa visungula tu. Wote hata kulala hawana. Wengine wanalala baa.
Wakinajibia
Kabisa, wote wengine wanalala baa pale. Na ile yote shida kupata milioni mbili wanazonunuliwa na mwenyekiti kwamba waseme watu ovyo.
Kwamba mwenyekiti ananunua baadhi ya mashabiki.
Sasa wameshanunuliwa, wananunuliwa, wote wameshapata milioni 2. Kisugu ameshapewa hela milioni 2.
Jibi.
Nani JB alipokwenda jela alipewa hela milioni 2. Ndio maana kulikuwa lazimika kelele namna hiyo. Wakina Masudi alitolewa siku ya mkutano siku ile. Alikamatwa siku moja kabla.
Ndio.
Leo ana mazuri gani kumpenda Mangungu? Leo akakae kabisa, akakae kama ndio ndio hata mahakamani. Masudi ana nini? Kama sio kanunuliwa. Masudi siku ile kakamatwa siku moja kabla ya mkutano.
Ustaz Masudi.
Ya uchaguzi kamatwa siku moja. Leo ana mazuri gani? Kama hakuzimwa, kama hajachukua, hajapewa hela. Kama hajapewa hela, ana mazuri gani yule?
Na Jibii naye alikuwa upande wenu kipindi cha nyuma, lakini sasa hivi kakangeuka.
Ndicho anazungumzaje? Wameshapewa milungula. Sasa hao ndio wanaipenda Simba hao. Alafu mtu anakuambia naipenda Simba. Mpaka pale yeye hana kadi. Sasa mimi ninachokuambia, kawaeleze. Kawaeleze. Sisi tuliokuwa huku, sawa?
Ng'ombe Yanga.
Wenye Simba inayotuuma. Sawa sawa, tunaoingia viwanjani. Ukikutana na GB 64, ukikutana na Jabiri, mwambie akwambie katika ndani ya ligi hii mechi ngapi amelipia kadi yeye? Amelipa kiingilio kuichangia Simba.
Na kingine pia nakumbuka alisema kwamba aliona interview yako ukisema kwamba hata Mangungu ametokea kwenye ile press ambayo ulizungumza kwa tawi lenu la Chui, na kwenye pia alipinga akasema sio kweli. Kwanza hao ndio wa kwanza kwenye kuhujumu Simba wazee wa tangu kipindi hicho.
Hayo ni maneno yake tu ya wewe hajui. Amuulize mwenyewe. Sawa.
Amuulize mhusika.
Unaziona hizi risiti hizi?
Naziona mzee wangu.
Unaziona risiti? Unaziona hizi risiti?
Bwana director, zionyeshe risiti zote director.
Unaona hizi risiti? Unaona hizi risiti? Sawa, yeye anasema sio hai. Hii 23, hii 20. Sawa sawa. Hii hapa 2000 Desemba 2009, sawa? Hii inakuja, hii hapa 21, sawa? Hii hapa, hii ya hii ya 18, hii nani hapana?
18. 19.
Hii 19 hii hapa imepita. Sawa sawa. Hii hapa hii 18, hii 18, sawa sawa. Hii hapa 17, 16, sawa sawa. Tunakuja hii hapa 21, sawa sawa, 11. Tunakuja hii hapa hii 14.
2014.
14. Hii 12. Sawa? Hii 12. Hii 12.
Vielelezo hivyo, ushahidi huo.
Hii 12. Hii hapa 24.
24 mwaka jana hiyo.
Hii ndio iliyomkamata Masudi ile wakati ule tunakwenda kufanya uchaguzi. Sawa, iliyomkamata Masudi. Anakwenda kuwekwa ndani. Sisi tunaingia kupiga kura wakati huo.
Ndio.
Sawa. Sasa 24, 25 hii hapa. Nishalipa hizi hapa hizi.
Hiyo mpya kabisa.
Hizi 25. Hizi 25 hizi hapa. Mwaka mzima 25. Bado kwenda kuchukua risiti tu kwa sababu ofisi ya Simba iko mbali kule kutokana na majukumu.
Mpya hiyo.
Hizi hapa. Hata nataka nilipe nini? Mwambie na yeye aonyeshe. Mwambie na wao waonyeshe. Hata watu wanakwenda kupigana na watu hata pa kulala hawana.
Waonyeshe kadi zao na vielelezo.
Wanalala kwenye mabara ya mitumba ndani.
Sasa mzee wangu mimi nimuelewe nani? Nenda kwa Shabani, kwa Jabiri, wao wananiambia kwamba na nyie hivyo hivyo, kwamba nyie mnabishana tu kwenye vijio vya wanyakahawa, kwa kulala hamna, mnahangaika, mnatafuta visenti, kuna visenti mnapewa.
Kwa kulala hamna. Pa kulala hamna. Shabani mwambie aje nimpe chumba nyumbani kwangu mimi. Aje nimpe chumba huyo Shabani. Mchukue yeye, aje nimpe tena, mtampa nyumba upande mzima alale.
Wa kwake upande
Alale. Mwambie tu aje hapa. Tuonyeshane mimi na yeye. Aje mimi na yeye. Aje mimi na yeye. Mwambie huyo Shabani. Mwambie anayekuambia hivyo. Mimi naye tukaonyeshane nyumba. Mimi napokaa na yeye anapokaa, akaonyeshe. Mnataka kupata ushahidi? Tuonyeshane mbele yenu.
Akasema akapangisha huyo.
Sio kapangisha. Nampa na hati kabisa ya nyumba nampa. Mimi natoa kabisa na hati ya nyumba. Unaiona hii hapa?
Nampa na hati ya nyumba.
Ndio.
Nampa kabisa na hati ya nyumba. Unasikia? Sijajengewa nyumba pale kwa kuuza nyumba ya baba yangu, alafu nakwenda kujenga nyumba kwa hela yangu mwenyewe. Yeye haeleze hicho kitu. Watu wewe anayekwambia analala pale mpira pesa. Mpaka saa 5 usiku juzi nimepita nimemkuta bado pale saa 5 usiku unafanya nini pale? Kama ndio unasubiri utapungua ufunge milango ulale. Pale nimepita juzi.
Bwana sawa, mzee wangu umemsikia tajiri wenu?
Tajiri nimemsikia, tajiri yuko vizuri.
Mbona kama tajiri kuna baadhi ya watu wanakataa hivi?
Ndio hao sasa wanaonunuliwa na mwenyekiti. Wanaonunuliwa. Tunachosema hivi, tajiri yuko vizuri. Mwenyekiti atoke hadharani aseme kama tajiri alitoa bilioni 87, sisi ndio tumemtuma hiyo kazi. Sisi ndio tumemtuma kazi. Kazi tuliyomtuma kule ya yeye kupinga vitu. Kama tajiri hatoi hicho kitu, tajiri anafanya vibaya, aje atueleze sisi. Mbona hakutueleza?
Lakini mzee
Hata siku moja hajatueleza yale kule. Sawa sawa. Kwa maana yake kama tajiri alikuwa anafanya vibaya, alafu yeye nyamaza kimya, maana yeye ndiye alikuwa anatuumiza sisi. Maana alikuwa akizimishwa bahasha anatulia, sisi tunaumia. Leo anakuja kusema maneno, tajiri kamjibu jana, atoke naye hadharani, asiwatume wale wauni. Asiwatume wale wauni. Asiwatume wale kina Masudi, kina nani wale kutoka Don King, wahuni. Wale wahuni.
Kwani wale walienda pale wametumwa na yeye?
Kabisa. Ukuona kawatuma nani? Wale wana nguvu ya kwenda kutuma.
Sasa mbona walisema kwamba tajiri anatoa pesa za mafungu kuchukua wachezaji wa mafungu, then tajiri anasema anatoa bilioni.
Yaani kwa nini kutumwa?
Unajua bilioni ikitajwa hata moja tu hauwezi kupata wachezaji wa mafungu mafungu.
Lakini wachezaji wanakuja wanalipwa, wamekuta kuna mchezaji kadai.
Wanalipwa.
Wachezaji umekuta mchezaji walivyoondoka yuko na nyumbani kuna mchezaji anadai hela.
Hakuna.
Sasa unasema tajiri atoe hela, anatoa nani hela?
Sasa yale maneno yake yatoa wapi?
Nani?
Wakina Jabiri.
Ndio hayo sasa, maana kumchafua wanayatoa kwa huyu mtu wao. Huyu lengo lao kubwa.
Lengo lao nini?
Huyu mwenyekiti wetu lengo lake kubwa ni kutafuta kumleta mwekezaji mwingine Salah. Anataka kumleta Salah aje pale atolewe mo ili kutuhabarisha sisi wa mashabiki na wanachama. Sawa sawa, tumchukie Mo, tuachane naye, aje huyo, kwa sababu kwenye mkataba atapiga hela nyingi kusaini mkataba. Tunamwambia hivi, kazi aliyotumwa na Yanga kumtoa Mo haipo, hiyo sahau. Kazi ya kutufunga mara 5 ameshafanikiwa, lakini sasa hivi tumeshastuka, aondoke
Kafanikiwa. Kwa hiyo huku kumbe ni mpango wa mwenyekiti wenu na watu wake kumuondosha Mo ili aje mwingine ambaye ni Salah.
kabisa, aondoke Apige
Huyu Salah ni tajiri wa wapi?
Atajiri wapo hapa nchini.
Au wanamuitaga kansela Salah?
Salah sijui mimi sijui, mimi najua Salah tu. Mimi najua jina la Salah. Hilo jingine mimi sijui kansela, mimi sijui. Mimi najua Salah.
Lakini kama mpunga upo simwache tu tajiri mwingine aje.
Mpunga wa Mo tumeuelewa. Mo ni mwanafamilia ya Simba. Mo mshabiki wa Simba. Mo ni mwanachama wa Simba. Unatuleteaje mtu mwingine? Kwa nini kakwambia kashindwa? Kwa sababu ya njaa zako wewe. Tunafungwa sina Yanga mara 5.
Lakini mzee, zile bilioni 85 ambazo zinazungumzwa, watu wengi nimeona Hans Rafael pia akisema kama hizo zote zinatolewa, alafu kwenye usajili unakuwa ni wachezaji wanakuwa kila kipindi wanafukuzwa wengi, wanasajiliwa wengi. Tajiri ashtuki kama Simba kuna matatizo.
Tajiri kutokana na mapenzi yake ya Simba na kutupenda wana Simba, ndio maana unakuta hajachukia. Anajua basi ngoja niangalie msimu ujao. Lakini sasa ndio limeshaibuka hili. Sasa kwa sababu alikuwa anatusubiri sisi mtaji ambao ni Simba, wana Simba, tuzungumze. Kwa sababu angezungumza yeye, angeanza yeye, angesema unaona, unaanza kumletea filigisu nyingine kwenye bodi. Sasa kwa sababu wameanza wao na limefika kwetu sisi, na sisi ndio tunalizungumza, na yeye kazungumza. Na yeye ameamua kuzungumza hilo.
Sasa mzee wangu pia unaposikia Mo Dewji anasema kwamba kwenye Simba hakuna matatizo, tushikamane kujenga Simba mpya. Na nyie kuna pande mbili ambazo mnankizana. Kama hivi kuna upande wa nyie mnazungumza mumtaki kiongozi Mangungu, kuna wengine wanamsupport. Huu mpasuko tunauona nje, kumbe ndani haupo mzee wangu.
Unataka Mo asemeje? Mo akwambie Mangungu hamtaki? Kitakuwa nini? Mo anataka kusema Mangungu amwambie hamtaki? Au Mangungu aseme simtaki Mo? Wale ni viongozi, hawawezi kusema hata kama kila mtu anachukia kirohoni, hawawezi kusema hicho kitu. Sisi sasa ndio tunataka tuseme kama hivi tunavyosema, kama hivi tulivyokuambia. Kama hivi tulivyokuambia. Maana sasa hivi wamejaribu kuzusha kina Kisugu kwa sababu ya hela za maandazi, wameanza kuleta maneno ya mwingine ya ajabu ajabu. Oh, na Mo aondoke, Mo aondoki. Mo hataondoka. Mo hataondoka. Sisi tunachosema hivi, hata press yetu tuliyofanya siku ile, hatukumgusa Mangungu, tuna wajumbe wake. Tuligusa mpaka kwenye bodi ya Mo, kuanzia Tiage na wengine wote asafishe. Hiyo wanaacha kuizungumza, wanasema oh, mbona amemgusa Mangungu tu? Mbona amemgusa Mangungu tu? Wewe ulikuwepo siku ile.
Nilikuwepo ndio.
Hatukugusa huko sisi.
Mligusa kote.
Sasa mbona huko wanaacha wanaita hukuoni kama watu waongo hao? Kwa sababu ya visenti wanavyopewa.
Tumezungumza sisi, tumegusa pande zote mbili siku ile. Tumegusa huyu wa kwetu sisi ambaye tulimchagua na watu wake tuliowachagua. Safari imeiva. Thank you.
Wewe unataka
Thank you nyingine ije huku kwanza Tiage na wenzake. Thank you. Abaki Mo aunde kitu kingine na sisi tuunde kitu kingine. Mpira uchezwe.
Kwa hiyo thank you zisiwe kwa upande wa wachezaji peke yake.
Huko ya mwisho ndio inakuja hiyo mwenyekiti na wajumbe wa bodi wake wote. Hiyo ndio inakuja thank you ya mwisho. Alafu tukacheze mpira.
Unataka kuniambia kama Mo Dewji akiamua kuvunja hivyo vyote unaovizungumza, wakaja viongozi wapya, unaweka Simba itafika katika nchi ambayo mnahitaji
kabisa, na kombe linakuja. Kwa mfano kama ingekuwa viongozi hao wapya, hata ile kombe lile pale tungelichukua. Lile la shirikisho. Yote la shirikisho na hata haya tungechukua. Kwa sababu tunataka kuleta viongozi wenye mbinu, wenye kuweza kuziba mbinu za ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Sawa sawa. Simba leo tunafanyiwa kitu, hakuna kiongozi hata anayepinga. Watu wote kwa baridi. Waishachukua pesa zao huko, sisi tunaumia. Kiongozi kama wetafu, kuna vitu unapinga kitu cha wananchi sifanyi. Sifanyi na warudisha wenyewe. Mimi nimetumwa tu kazi. Angesikia si maneno yetu. Tuone kama kuna mtu TFF au bodi ya ligi. Sisi tumeshachachamaa aseme kama hakurudi nyuma. Lakini akienda baridi kisha pigwa mzigo wake umeingia benki. Sisi tunaumia. Unaona? Sisi tunaumia. Unaona? Sisi tunaumia. Unaona? Sisi tunaumia. Wao wanatengeneza pesa. Sawa? Sisi wanachama na mashabiki tunakwenda viwanjani kila siku kuichangia timu. Tunaumia. Sawa, tunaumia. Kwa hiyo tunasema hivi, mwenyekiti Mangungu na wajumbe wake na wajumbe wa bodi wote watembee, watu wache. Watu wache, tumechoka, watu wache. Wale kwa ridhaa yao watembee, watu wache. Tufanye kitu kingine. Hatupowi, hatutulii. Hapa ni moto tu, ugali moto, mchuzi moto.
Lakini kumtoa si ndio mpaka uchaguzi sasa? Kumtoa Mangungu si ndio mpaka uchaguzi uje?
Nafikiri nilikwambia bila uchaguzi tutamuomba mkutano wa dharura. Tutamuomba mkutano wa dharura.
Unamuomba nani huo mkutano?
Katiba ibara ya 22/15 inasema kwanza uombe mkutano wa dharura kwa mwenyekiti. Ataandikiwa barua aitishe mkutano wa dharura. Sikiliza basi kwanza. Usiwe na haraka, nataka nikufahamishe. Maka mnakwenda kwa wengine katiba mpaka asome. Shule kidogo ndogo. Sasa sisi katiba ya Simba yote iko kichwani. Ibara ya 22/15 inasema hivi. Wanachama wanaweza kuomba mkutano wa dharura kwa mwenyekiti na wakatoa sababu. Mwenyekiti akiziridhia anaweza kaitisha mkutano. Kama hakudhiridhia anaweza kaacha kuitisha mkutano. Bado inakuja kama mtaona mmetoa sababu zenu lile mlizo zile ambazo zina msingi, ila yeye kwa sababu pendo kwa manufaa yake na kulinda maslahi yake akagoma kwa kuogopa pengine kwenda kupelekwa kibla. Tunatakiwa wanachama tufanye zoezi lingine. Ibara ya 23/16 Inasema hivi, wanachama tutatakiwa kujiorodhesha kufika 1000 waliokuwa hai.
inasemaje na yenyewe?
Tutaandika barua BMT. BMT itawajulisha viongozi kwamba kuna hili na hili, mkutano mkuu. Tarehe ya mkutano tutapanga sisi, ukumbi wa mkutano tutaandaa sisi. Tunakwenda na agenda. Tukienda na agenda hizo sasa ndio hapo limekwisha.
Na huo mchakato nadhani utakuwa ni mwepesi mzee wangu.
Mwepesi. Mwepesi. Sasa kama kadi zimelipiwa kama hivyo unategemea huo mwepesi vipi? Kama kadi tayari hivi ishalipiwa hivi. Unajua wangapi washalipia kadi? Sisi tunakuonyesha mikadi hapa ishalipiwa. Tofauti na wao mawazo yao wanavyofikiria. Kwamba hao wote wataja hapa hawa. Hao wote wataja hapa, au unakwenda kuwahoja kwenye mabalo ya mitumba. Au unawahoji huko mjini wanazunguka lelwe mle. Au huyu kipala anazunguka lelwe mle, utakuta kasema sio kwenye maukuta ukuta mle. Sawa, huyo kipala.
Ndio.
Sawa. Hiyo hela waliopewa hiyo. Kadi zao kulipiwa mpaka wakati wa mkutano mkuu mwenyekiti ndiye anawalipia watu wake. Sisi tunajua wakilipiwa ndio wanaingia mkutanoni, leo wanakuja kunani watu. Sisi tumelipia hizi hapa. Kuna mwaka anadaiwa hapa?
Hakuna, nimeona.
Huu mwaka unadaiwa?
Hapana.
Sasa aonyeshe na yeye basi, akakuonyesha kadi kama hizi. Tena bado kuna kitu hapa.
Bado kuna kitu kimoja hakijakaa sawa.
Yeah. Hii kadi yangu hii hapa.
Hiyo huko ionyesha mwanzo.
Hii umeona? Kadi ya basi kama nimeshika risiti tu. Kadi umeiona? Na kupindulia nyuma hii hapa. Sawa? Alete evidence kama hizi.
Ya muda mrefu hiyo.
Sasa 2006 hii leo.
Pengine yeye alikuwa vijijini kwao.
Hata kuzaliwa pengine hajazaliwa. Pengine Bado pengine kaka na shemeji wale wote wanaongea kina Jabiri. Kaka zetu au wa makamo yangu walikuwa bado hawajafanya mazungumzo na mashemeji zetu kuwapata wale. Sasa watajua hivyo vitu? Watajua wapi?
Kwa hiyo kikubwa wao kinachowafanya wanazungumza hivyo ni hivyo vishilingi.
Watulie. Hivyo hivyo visumni sumni walivyopewa hivyo. Tunajua hivyo visumni sumni. Kafanya tena juzi hapa. Baada hili, maka anahangaika mwenyekiti, anahangaika kweli kweli. Juzi jingine nakuja kusema nimuonye Ahmed Ally, nimuonye Chiko, wao ni waajiriwa.
Wamefanya nini na wenyewe?
Wasijiingize. Wanawapigia mpaka simu nyinyi madirekta wenu kwamba msije kuwahoji watu, sio kazi yao, wasijiingize kwenye hili. Sisi ndio mabosi wao. Wale wale ni waajiriwa tu. Yaani CEO wale maafisa habari wale waajiriwa. Watu wache, sisi ndio tunawaajiri wao. Sasa wakitaka kuliingilia ingilia hilo.
Kumbe wanapiga hadi simu.
Wakitaka mmeshapigiwa, sisi tunazo taarifa hizo kwa madirekta wenu.
Lakini mimi hajanipiga.
Wewe hawezi kupigia na wapigia madirekta wenu. Wanawazuia kwamba msiende kuwahoji hao. Nyinyi mmeanzisha vyombo vya habari ili kwa sababu ya kuchukua habari kwa wananchi, kuzifikisha kwenye umma. Au nyinyi mmeanzisha vyombo vya habari mkae tu nyumbani ofisini mnaangalia mna chat chat tu.
Hapana. Ni kutafuta habari.
Sasa anakuzuia kutafuta habari. Kikwa vipi? Tunawaomba watulie, wao wafanye kazi za ofisi.
Hilo ni kosa kisheria.
Wao wafanye kazi za ofisi. Sasa hivi wao wazungumzie usajili, wazungumzie maendeleo ya timu inayokuja. Kwenye hili hapo watu wache wenyewe.
Mpambanie kwanza Simba yenu.
Watu wache wenyewe. Kwa sababu sisi tutapambana, tutapigana. Ahmed Ally kazi itakwisha, sisi atatuacha. Chiko kazi itakwisha, atabakia kwa mwanachama tu. Sawa? Yeye Ahmed Ally atapigana kwenye hii kazi itakwisha, atarudi atakuwa mwanachama. Watakuja wengine maafisa habari wengine. Sasa yeye atulie. Yeye afanye shughuli zake za ofisi. Asitaki kumkinga kinga mtu. Tumechoka.
Mzee, mimi nimemaliza.
Asante sana.